Moja kwa moja basi ni wakati tunaenda katika zile tunasema ni pita pita za kwangu, ukafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu kwa kiduchu niweze kugusia kwa kiduchu tu. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na eneo ambalo nilianzia kule wakina Amwavo, kwa kina Omariba. Nikafika kule eneo la Keroka kule Kisii. Keroka kule Kisii kuna kidosho mmoja aliyefika ama aliyefikishwa hapa na mpenzi wake ili amtambulishe kwa wazazi. Alikataliwa sana na wazazi hao kwa kujipodoa kupita kiasi. Hiyo ndio dhambi alifanya. Yaani, unajua kwamba kujipodoa kupita kiasi inaweza fanya mambo yako ya ndoa yaharibike. Naam, yasemekana kwamba naam, ilikuwa hivi. Kulingana na habari ni kwamba mrembo huyo alivaa minisketi. Umeenda kuona wazazi umevaa miniskirt. Jambo la pili, kwa makosa yake, mrembo huyo pia alivaa viatu virefu, wanasema ni futi 6, 6 feet. Yani anakanyaga kule, kanyaga twende, kanyaga twende kule juu. Alafu vile vile pia alikuwa amepaka makucha na kila kucha na rangi yake. Hii ya yellow, hii ya blue, hii ya green, hii ya purple, hii ai. Wazazi wakaangalia wakasema hapana, huyu ni mami water nini? Huyu ni kutoka kule kule kwa maji. Wakasema hapana, ushangaa tukubali huyu. Wakamwambia kijana, huyu msichana kwa kujipodoa sana na vile amepaka uso, akamwambia taki, huyu ni plastic, huyu si msichana original. Huyu hapana. Okota hapa nyumbani. Wakamwambia chagua moja hapa ushago. Huyu hataki. Kwani mtu anaweza kataliwa juu ya kujipodoa? Semi kitu. Yalifanyika tu wapi? Keroka, Kisii. Na nikatoka kule mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka eneo la Malindi. Malindi kule Kilifi. Ambapo basi inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa anakabiliwa na hatari ya kutalikiwa na mkewe kwa kuchunguza simu yake na kuwasiliana na marafiki wake kwenye mitandao ya kijamii, huku akiwatisha anashuku huenda wanammezea mate. Eti unaona, yani unaenda pale, mmetulia pale nyumbani, unachukua simu ya mke wako, ukiona mtu yote unaona huyu ni kama ananiambia, unampigia simu. Yani mpaka mke akamwambia, sasa wewe hii mambo ya kuchunguza chunguza simu yangu mimi nakuacha. So mzee ametishiwa. Sasa wewe unachunguza chunguza simu ya mke wako, lakini mke nawe nini uko nayo ya kuficha? Ai, ni wapi? Malindi, Kilifi. Nikitoka kule basi nikaenda eneo la inaitwa Simba Chai kule Busia. Simba Chai kule Busia, yasemekana kwamba kuna barobaro wawili wa hapa, barobaro mmoja wa hapa basi alilazimika kuwaoa warembo wawili aliokuwa akiwachezea shere. Hawa ni wale wanaume wenye tabia mbaya. Yaani una date huyu, anakuwa ni mchumba wako kisiri, mwingine hapa pia ako na wachumba wawili. Yaani wote tu na wajui. Walipofika mahali wakajua, walimwambia utatuoa, utatuoa sote. Hey, wasichana wa Busia wakamwambia jamaa kabidi, please vijana wacheni mchezo. Naam, nikamalizia eneo la Mombasa mjini. Mombasa mjini kuna msichana mmoja alikuwa anatoboa siri. Anasema watu walishangaa, mbona msichana amekuja tu majuzi na anapata ma promotion, promotion, akashindwa kwa nini? Akamwambia siri yake. Kumbe siri yake bosi ana urafiki naye. Kwa hivyo anamtishia kwamba hii urafiki itaisha, bosi anampatia promotion. Haya, chunga sana. Hii ni ndoa ya mtu unaharibu, maana huyu bosi ni mume wenyewe. Nawe pia kile upandacho utakivuna kama kimejaa kimesindiliwa, utajua hujui. Anyway, ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Aya, make sure umesubscribe chini ya video hii, subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, alafu weka comment yako. Bye bye.